Kwa jina naitwa Esther Chaula, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Singida. Siku ya leo tuna zoezi la sensa ya watu na makazi katika halmashauri ya wilaya ya Singida. Zoezi hili limeanza rasmi usiku wa kuamkia leo na linaendelea vizuri mpaka sasa. Tayari makarani wetu wameshaanza kuhesabu watu na mpaka sasa hatujapata malalamiko yoyote. Na katika halmashauri ya wilaya ya Singida tunazo kata 21, vijiji 84 pamoja na vitongoji 435 ambavyo zoezi la kuhesabu watu linaendelea. Lakini pia tunao idadi ya makarani 911 ambao wamepata ajira za muda na wanaendelea kufanya kazi katika vitongoji vyote vya halmashauri ya wilaya ya Singida. Katika vitongoji hivyo vimegawanywa kwa watumishi hao wa muda kulingana na idadi ya watu katika kitongoji. Kuna vitongoji ambavyo vina makarani wawili mpaka watano kutegemeana na idadi ya kaya zilizopo. Zoezi hili la sensa ya watu na makazi ni zoezi muhimu sana ambalo linatuwezesha kupata takwimu halisi za idadi ya watu, jinsia zao na taarifa zingine zote za kidemografia ambazo zinaweza kutusaidia katika kupanga mipango mbalimbali kwa ajili ya kuwaletea wananchi maendeleo. Na nichukue fursa hii kuendelea kuwahamasisha wananchi wote wa halmashauri ya wilaya ya Singida kushiriki kikamilifu na kutoa taarifa sahihi katika sensa hii ya watu na makazi ambayo itadumu kwa takribani siku 6 kuanzia tarehe ya leo. Na nikisema itadumu takribani siku 6, maana yake makarani wanaweza wasimalize kazi hii kwa siku ya leo, lakini wataendelea kukusanya taarifa za wale waliolala katika kaya husika usiku wa kuamkia tarehe 23. Swala la muda, makarani wetu wamepewa mafunzo na wameelewa vizuri. Kwa hiyo wanaanza mapema alfajiri kuanzia mida ya saa 12 wanaanza kuhesabu watu, lakini mpaka mida ya jioni zoezi litasimama mpaka kesho yake tena. Na katika hilo ni wasisitize wale ambao wakuu wa kaya hawatakuwa nyumbani kipindi cha kuhesabiwa, wahakikishe wanaacha mtu mzima anayeweza kutoa taarifa za kaya, lakini pia kuweza kujihakikishia usalama zaidi wa nyumba zao, kwa kuwa watu wengine wenye nia ovu wanaweza kutumia zoezi hili vibaya.